Mtazamaji wa Rangile TV, karibu tena katika kipindi chetu siku ya leo. Ni siku muafaka ambayo tunawasiliana sisi na wewe, na niko na mgeni hapa anaitwa Waki Jarongo, ni mwana biashara hapa, ni mwana biashara. Na kama unakumbuka juzi tulizungumza na kina dada wakatueleza kwamba wakati wa mahaba size humata sana, yaani size ni kitu muhimu na ni kitu watu wengi huangalia. Leo tutaongea naye kidogo atueleze nao wanaume wanaangalia nini na pengine hiyo size pia ina mata kwao ama ni vipi. Jitambulishe kwa majina alafu tuendelee.
Mimi kwa majina naitwa Waki Jarongo kutoka Taita Taveta County. Mimi ni mkaji wa Voi constituency ndani ya town ya Voi. Mimi ni mwanabiashara. Na kuzungumza kuhusu mambo ya mapenzi, tuseme mapenzi kwa ufupi, kwa sababu mapenzi hiyo ni lazima binadamu afanye. Na sisi kama wanaume tunaangalia ile type ya vile kiumbu vile imeumbwa mwanamke. Uwezi mwanaume aweze ingia tu hivi hivi ati mimi napenda msichana fulani bila kuangalia. Na sisi kama wanaume, niseme mtu kama mimi naangalia ile face figure face, alafu tunaangalia ile kama sisi wenyewe tunaangalia ile mguu, ile shape ya mguu.
Ile shape.
Kitambo tulikuwa tunasemaga msichana ako na tree top, ile muumbo ya mguu, ile figa ya mguu, alafu tunaangalia ile figa ya ile mdomo, hii mdomo vile imeumbwa.
Ile figure,
Unajua ile mdomo pia saa ingine inaleta ile sura ya ile kiumbe chake, ile ya kiundani ile. Sasa unajua hiyo figa ya mdomo na kukuja kama inakuja hiyo tunaangaliaga ile ribs ya mdomo. Alafu sasa tunarudi tunaangalia ile shape ya matiti. Kwa sababu kuna wengine, sipokuwa saa ingine wengine wanataka wale wasichana webamba, wengine mtu kama mimi siwezi taka msichana mwembamba sana kwa sababu mimi si mnono na mimi iko ile shape ya wanaume, ile ya kitambo, ile giant. Sasa mrefu si mrefu, mnono si mnono, lakini hata wasichana pia wanaangalia. Sasa kukuta wasichana pia wako na type yao vile wanaangalia mwanaume wanaangaliaga na ile urefu na ile urefu ya vidole. Sasa unakuta ile nono, ile vidole zako ni refu, alafu nono, anasema basi hii sasa ndio dume inaweza kimbiza mimi. Sasa unaweza kuta sasa hapo sisi wanaume na wanawake pia wanafanana kwa sababu kila mtu iko na choice yake kwa macho yake.
Wewe kama mwanaume sasa, na umesema wengi wanaangalia mguu, wengine wanaangalia matiti, wengine wanaangalia shape ya mwili. Wewe kama Waki, maisha yako vile sasa uko hivi, tuseme kama wanaume wengine, wewe mara nyingi unaangalia nini?
Mimi sana sana mimi naangalia ile msichana amebeba matako mzuri, ako shape mzuri kwa matako na mguu. Uwezi saa ingine msichana anaweza kuwa amebeba matako na mguu hakuna. Hiyo ni saa ingine ni ile matako imebandikwa. Kwa sababu siku hizi unajua wasichana wanapenda kubandikwa kwa sababu kuenda saloon, waende wapi, unakuta ile mafuta imeletwa na Wachina, Wasungu mbalimbali wanabandika kama ule Mkamba anaitwa nani ule anaimba huko Ukambani huko Nairobi. Alienda akajibandika yake na ikafika ile siku inaishaga. Sasa hiyo tuangalie, mtu kama mimi siangalie hiyo. Mimi naangalia ile msichana kuingia naye barabarani, kutembea naye barabarani katikati ya town, ama unaenda naye kanisani, ama umeenda naye kwa familia. Msasi hata kuambia hapana, huyo si umerokota, ni kweli ndugu yangu, wewe pia unajua kuchoi.
Tuseme umechoose, umechagua ambaye ana nyuma vile unasema, ana mwili mzuri kulingana na wewe.
Na pengine baadaye umemuoa amepungua, pengine kwa sababu ya shida fulani ama mwili umebadilika, inamaanisha huyo msichana si mrembo
Unajua
kulingana na vile sasa wewe uliona mwanzo.
sasa kulingana na vile unaona mwanaume anaweza chukua msichana kukuwa mrembo, alafu sasa kukuja kwako kukua kwako inabadilika inakuwa anoni.
Mm. Mm. Mm.
Ni hiyo ni shida inakuja kwa mwanaume.
Inaweza fanya huyo msichana kama huyo umfukuze kwa sababu pengine ulivutiwa na mwili alafu mwili umeisha. Inaweza kuwa ilipokuvutia sasa hivi haikuvutii, unaweza mdharau ukaona si mrembo.
Siwezi kufukuza kwa sababu kulingana na vile najua utafiti ya mwanaume vile natakikana wakati umepata msichana kwao kukuwa mrembo, natakikana utunze huyo msichana hivyo hivyo, kwa sababu saa ingine unaweza kuwa umepata msichana alikuwa ametunza na wazazi wake na amenona vizuri, lakini kukuja kwako sasa unataka kufanya break ya kulisa huyu mwanamke, unakuta saa ingine umekata mkono kwa mfuko, huwezi toa chakula ya kutosha.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa mwanamke kama unataka kukua umeoa mrembo na unakupenda na umeingiana, damu imeingiana, tunza huyu msichana.
Turudi nyuma kidogo, ulisema kuhusu vidole, ukasema kuhusu size ya vidole, ati msichana akikusalimia. Ni ukweli, anakusalimia anaangalia vidole vyako, mkono wako, na wewe unaangalia mdomo.
Yes.
Hiyo ni kumaanisha size ni muhimu sana.
Sasa unajua hiyo ni sisi tumefanya utafiti kwa wale wasichana, tukakuta msichana ana utafiti yake kupenda mwanaume analingana na ile vidole.
Mm.
Anasema vidole kukua nono na ni ndefu, huyu msichana anajua hiyo masini, wewe pia uko na masini kama hizo vidole inakuwa ndefu na itatosha yeye, kwa sababu saa ingine unaweza kuta mtu mfupi na amenona na vidole inakuwa fupi na imenona lakini inakuwa fupi.
Mm. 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 Ehe.
Sasa maanisha kitu chake ile masini yake inakuwa fupi, imemeswa na ile tumbo, ile kitofu sasa kugongana na ile mwanamke pia iko na figa vizuri imenona, unakuta masini yako haitaingiana, kitofu yako na kitofu yake itakutana, lakini sasa hapo itakuwa kama mto, haitakuwa hakuna mzigo haitapewa vizuri.
Mm. Mm. Imemezwa na mwili. Mm. Mm. Mhm. Na, ehe.
Sasa utakuta sasa kama wewe mwenyewe uko figa sawa, una kitumbo na mwanamke hata kukuwa na katumbo, lakini unajua mwanamke kulala kama tumbo inaangalia juu, hii nyama ya tumbo inateremka chini na ubafu na ubafu.
Na sasa hiyo yote ikifanyika, ni wanawake wote huangalia hivyo ama ni wachache kulingana na experience yako?
Sasa siku
Wanawake wote huwa wanaangalia mikono.
wanawake pia wako na maarifa yao.
Mm.
Usione kama ni mtu anakuwa kimya alafu akose kusema.
Eh.
Ni wanasungumuzaga wanawake kwa wanawake wao, kama vile wanaume pia wanaongeaga kuhusu wanawake.
Eh. Aha. Aha.
Wanawake wanajua, utasikia wanawake wengi sana siku hizi wanadharau wenye wamenona.
Aha.
Wanasema wale wafupi, vidole ndogo, zile vidole vidogo vidogo hawana ile mzigo yake sawasawa.
Na kama anapenda ndogo yeye.
Sasa kama anapenda ndogo, utasikia anasema anataka mtu mwembamba, lakini mwembamba mtall, lakini mwembamba mfupi.
Mhm. Mhm.
Wanawake wengi wamekataa wanaume fupi kwa sababu wanasema vitu zao pia ni fupi hivyo hivyo.
Aha. Aha.
Lakini sisi pia kama wanaume tunataka wale wanawake si mrefu sana, si mwembamba, kwa sababu wale wasichana wanawake wembamba mzigo yao iko kama mto, ni deep, ile kitu chako haitaingia vizuri.
Mhm.
Lakini wale wanawake mnono wafupi wako kiwango yao hapo, wako na mzigo yao iko nje, lakini nyama imenona.
Mhm.
Lakini siongee mbaya sana wa Kenya wasione kama mimi nazungumza vibaya. Hii ni mafundisho tunafundishana, kwa sababu sasa hata watoto wetu kesho wasikimbilie wasichana bila kujua maneno inatokea kwa kinywa chetu.
Kwa hivyo mwanaume aangalie nini na nini na nini ndio ajue huyo mwanamke ni mzuri.
Mwanaume kama anataka kufanya ndoa ama unataka kufanya urafiki, sasa ile ndoa na kufanya urafiki inakuwa tofauti, kwa sababu urafiki kama ni mtu anataka Kula tu aende. Sasa pia utachagua, unaangalia, kwa sababu saa ingine hiyo ndio inaweza leta iwe na ndoa. Sasa mpaka uangalie ule msichana ako na ile figa mzuri, lakini saa ingine pia usiangalie ule msichana ako na figa sana, kwa sababu utasumbuliwa na wanaume wengi, kwa sababu ujue wanaume pia ni kama wanyama wengine, watakuwa wanasema, unatembea naye wanasema huyo huyo huyo. Sasa unakuta saa ingine wewe huko tongoza huyo msichana na fedha, na ujue saa ingine wengine wamekosa lakini wako na fedha, kesho anaweza kupokonya kwa sababu fedha.
Mhm. Mhm.
Lakini ule mwenye hana fedha na akikisia wa Kenya hata dunia mzima, ule hana fedha anafanya kazi kuliko mwenye ako na fedha, kwa sababu mwenye ako na fedha ataoa, lakini akili yake iko kwa fedha.
Mhm.
Lakini mwenye hana fedha atamchesia huyo dem mzuri, asugue mzuri, atoroke kwa mwenye ako na fedha, akuje kwa mwenye hana.
Mhm. Mhm.
Sasa angalia ile figa. Mtu kama mimi siwezi angalia ati naingia kwa sababu mwanamke ako na fedha au naangalia ile figa, na ile figa ni inamata kwa sababu hata Mungu amesema tafuta kitu kizuri ndio upate.
Mhm. Mhm.
Sasa mpaka utafute kitu kizuri, uangalie mwanamke amekusimama mbele yako, hata we mwenyewe saa ingine unacheka we mwenyewe, lakini sasa kukutana na ile mguu nyembamba, unajua siku hizi mpaka useme ai, kwani ako na ukimwi?
Mhm.
Kwa sababu unajua siku hizi ukimwi inaliwa mwili, unaona?
Mhm. Na wale wembamba naturally wasione ni kama pengine hawapendeki ama hawapendwi. Si kuna wanaume pia wanapenda vitu vingine. Wewe unapenda figa, lakini utakuta kuna wanaume wanapenda kitu kingine tofauti na figa, si ndio?
Yeah. Yes, hiyo inawezekana
Ina depend ni mwanaume gani anaangalia.
kwa sababu wasungu wanapenda wale wasichana webamba.
Na Waafrika wengi unasema ni figa na maumbile ya msichana.
Yeah. Yes.
Na wale wembamba pia pengine kuna watu wanawapenda hivyo hivyo, kwa sababu huwezi kuwa unapenda figa na mimi nipende figa kama mwanaume, ni vitu tofauti.
Sasa unajua nategemea vile ile kitu inamata pale ni ile mzigo, kwa sababu sasa wembamba tunasema saa ingine mapacha imemesa hiyo mzigo huwezi ona, na mfurahisa ya mwanaume, macho ya mwanaume ni aone ile mzigo imefura mzuri.
Eh. Mm,
Unajua mzigo kufura mzuri na inakuwaga na shape mzuri, hata ndio inaleta ile figa ya ule mwanamke, unasema ni kweli.
mm, mm,
Lakini sasa
mhm,
ame nyembamba, amekonda, lakini hao pia wamekonda pia wanakuwaga na stress yao kwa wanaume, kwa sababu wana mdomodomo mingi.
mm.
Uwezi mwanaume aweze kula akasiba, kwa sababu sasa wewe jaribu uoe mwanamke mfupi mwembamba, hata we mwenyewe utarudi mfupi mwembamba kulingana na ile msemo yake ya kila siku kila siku kelele. Hata uwekee chakula aina gani, lakini bado atakupigia kelele. Ndio maana unaona wanaume wengi wanapenda wale wanono. Mimi mtu kama mimi napenda ile shape ile nono mzuri kusika, kama mimi iko na nguvu namna hii, hii nguvu yangu namna hii.
Eh,
Sasa kusika mwanamke, sasa unajua mwanamke anatakana mtu anamsika analima yeye mzuri.
umshike. Ehe.
Sasa kulima yeye mzuri, unasema kweli huyo mwanamke utasikia analia saa hiyo unamuumiza, lakini kesho saa hiyo anatoka anasema, alo, uko wapi? Ulifanya vizuri, ule wewe unajua kufanya kazi. Utasikia simu inalia.
Na nini nyingine unapendezwa nayo kwa mwanamke apart from kupendezwa na figa na kuongeleshwa? Nini nyingine huwa wanaume wengine wanaangalia?
Kitu wanaume wanaangalia pia ni masungumuzo ya mwanamke.
Mm, mm,
Sasa unajua mpaka uangalia kinywa, masungumuzo ya mwanamke iko tofauti na masungumuzo ya mwanaume, kwa sababu mwanamke kinywa chake, masungumuzo yake asungumuzaga na roho mbili, anasungumuzaga na roho moja.
mm, mhm,
Na ujue wakati mwanamke anakuelezea kitu anasema tunataka tu, mimi nakupenda, na utamuuliza ni kwa nini unasema naweza juaje unanipenda?
mm, mhm, mm, mm, mm,
Atakwambia kama singekupenda singekuja mahali umeniita, ningekuambia mimi Haiko karibu.
mhm, mhm, Mhm.
Lakini sasa kulingana na vile hata kusoma kuzungumza kwake, alafu kesho tena usikie vile alikuzungumza tena, azungumze siku ingine tena, utasikia ni iko sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa kinywa chake si ngumu kama ya mwanaume.
Mhm.
Lakini pia hapo pia mpaka uangalie ni huyu, kuna wale watu wa takeaway ama huyu si ule wa takeaway. Kama wewe ni mwanaume kweli, unaweza kuwa umepewa ujuzi na Mungu ya kupima binadamu, lakini saa ingine unaweza kuta ule wa takeaway anaweza kuambia mimi si mtu ya takeaway, lakini kesho utakuta ni yeye ni ya takeaway.
Kutake away ni kumaanisha nini?
Takeaway maanisha ni wale watu wale wa malaya, wale wanakimbia, yes, ule anadona huyu, anadona huyu, anadona ule, yaani maanisha ako radhi umpatie pesa
Anakuja leo na kesho. Aha. Ndio umfanye aende zake.
aende zake.
Mm.
Lakini kama ni ule sio wa takeaway, atakuelezea ukweli wake, atakuambia unajua, mimi ni fulani, mimi naishi mahali fulani, ukoo wangu ni fulani. Lakini ule wa takeaway hata kuambia hata mahali ukoo wake wako, kwa sababu sasa mwanamke kusafanya naye rafiki ama unafanya introduction, bado hujafanya urafiki, lazima ujue huyu ni mwaminifu. Atakuelezea, unajua fulani, mimi naishi fulani, unajua fulani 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 ni ukoo wangu.
Mhm.
Sasa.